Hola.
Ni kwake déjà na avantage. Donc c'est un peu ça.
Staili yake yani hapa kikubwa sisi tunamtaka Kiduku. Basi sisi tunamtaka Kiduku. Nadhani Watanzania wote na dunia nzima mnatuona, tunamtaka Kiduku. Tuko tayari, tunamtaka Kiduku. Kijana wetu huyu hapa mnamuona Tshimanga. Mnaona strategy, mnaona mbinu mpya ambayo amekuja kuileta Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamtaka Kiduku.
Et prochainement,
Na tumeacha historia Tanzania.
prochainement, si vous m'invitez, je ferai plus que ça.
Mara nyingine akija hapa Tanzania atafanya zaidi ya mlivyoona leo kwa Dulla Mbabe. Haya.
Asante.
Usisahau kulike.
Hiyo kama ulivyoweza kuona ni bondia huyo Tshimanga ambaye kutoka pale nchini Kongo ambapo aliweza kupigana na Dulla Mbabe, ambapo aliweza kumpiga Dulla Mbabe na pambano hilo lilikuwa la raundi 10. Sasa baada ya kumtundika Dulla Mbabe, bondia huyo aliweza kuzungumza wazi kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kuona. Kwa hivyo yeye anataka kupigana na Twaha Kiduku. Kwa hiyo kama ulivyoweza kumsikia hapo audio ya mwanzo kwamba anataka kupigana na Twaha Kiduku. Sasa baada ya hivyo watu wengi walikuwa wanasubiria nini majibu kutoka kwa Twaha Kiduku kuhusiana na pambano hilo au kutoka kwa bondia huyo kutoka nchini Kongo ambaye aliweza kumpiga Dulla Mbabe. Pambano lilikuwa la raundi 10 na lilikuwa siku ya Jumapili tarehe 9 wiki iliyopita. Sasa watu wanasubiria, hasa hawa wadau wa masumbwi nchini Tanzania wanasubiria kauli kutoka kwa Twaha Kiduku, bondia kutoka Morogoro pale, ya file munu ya sigari ya munu. Hiyo ndio kauli yake maarufu sana ya Twaha Kiduku. Sasa Twaha Kiduku bwana, kupitia Instagram yake ameweka wazi na yeye ameandika hivi: salamu zimefika mapromota, leteni kazi, show show. Hili gari la shamba linapita kokote, sio kama hao wanaochagua mechi. Kiduku ni kama Kiduku. Na waahidi kulipa kisasi. Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho. Wataijua kuwa hii ndiyo Tanzania, imeisha hiyo, leteni kazi. Hayo ndo majibu ya Twaha Kiduku baada ya bondia huyo kumtaka apigane naye. Sasa ni swala la mapromota sasa, kama alivyosema mwenyewe Twaha Kiduku kwamba walete kazi, na yeye ni kama gari la shamba linapita popote tu, kwake ni njia. Kwa hiyo tunasubiria mapromota wafanye jambo ili tuone pambano jingine kali kati ya Twaha Kiduku na bondia kutoka pale nchini Kongo, Kamutopa, huyu jina lake hilo Tshimanga Kamutopa, ambaye aliweza kumpiga Dulla Mbabe na kupelekea Dulla Mbabe sasa kutaka kustaafu ngumi. Kwa hivyo pambano lilikuwa na raundi 10. Kwa hiyo hayo ndo majibu ya Twaha Kiduku. Sasa pamoja na hayo ni kwamba Twaha Kiduku pia ametoa kauli kuhusiana na kupigwa kwa bondia mwenzie. Huyu ni Dulla Mbabe ambaye aliweza kupigwa katika pambano hilo na huyo Tshimanga Kamutopa. Kwa hivyo ametoa kauli fulani hivi ya kiungwana. Kwa hiyo kabla sijaenda kusomea pia nataka nikupitishie tu kwamba unaweza kusubscribe channel yako Real Media, na pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa Real TV underscore online, na pia Twitter tunapatikana kwa Real TV, na pia Facebook tunapatikana kwa jina la Real Media. Sasa kabla ya kuchelewesha tuendelee na story kwamba Twaha Kiduku ametoa kauli kuhusiana na kichapo cha ndugu yake ambaye bondia mwenzie Dulla Mbabe. Hapa ameanza kwa kusema, pole sana blaza, huwezi kuacha champion bila kupoteza. Hata wakina Tyson walipoteza na wakajifunza, ndio maana wakafanya makubwa. Usikate tamaa, bado nafasi unayo na uwezo pia unao. Mchezo una matokeo matatu: kushindwa, kudraw na kupoteza. Usivunjike moyo, kuanza upya sio ujinga. Mfano wewe ulinipiga raundi ya kwanza nikaanguka, lakini sikukata tamaa. Pambana blaza, ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo kuna kauli moja ambayo hata mimi nimeipenda na watu wengine nafikiri wakifuatilia ngumi au kama watu ambao waliweza kutizama pambano lililopita kati ya Twaha Kiduku na Dulla Mbabe, kwa kweli ni kauli ya kishujaa sana ya kusema kwamba hata wewe ulinipiga raundi ya kwanza nikaanguka, lakini sikukata tamaa, pambana blaza. Kwa sababu hii jamaa katika pambano ile raundi ya kwanza Dulla Mbabe alipiga ngumi kali sana bwana Twaha Kiduku na kuweza kudondoka chini na akawa haoni, na baadaye akaenda kwa kocha wake na kumwambia kwamba hivi niko wapi, napigana au naota? Kocha wake akamwambia hapana, acha ujinga, wewe hapo uko unapambana, wala sio kama unaota, unapigana. Kwa hiyo unaenda urudi ulingoni ukapigane. Aliporudi kweli aliweza kushinda pambano. Kwa hivyo ndivyo hiyo kauli ya kishujaa sana, kwa sababu hata ungenipiga ndio sikukata tamaa nikaendelea. Kwa hiyo kama ningeweza kukata tamaa, manake ningenipiga tu mapema na singeweza kumaliza raundi hizo ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Twaha Kiduku, bondia kutoka Morogoro, ambaye naye anafanya vizuri katika ulingo. Kwa hiyo sasa anasema wazi kwamba anampa moyo rafiki yake huyu ni Dulla Mbabe kwa kupigwa na Tshimanga Katompa. Huyu ni bondia kutoka pale nchini Kongo. Lakini pia ameweza kujibu maswali ya mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza kwamba lini atatoa kauli kupigana na bondia huyo, kwa sababu bondia huyo ametamba kwamba yeye anamtaka Twaha Kiduku. Hata meneja wake pia na watu ambao wa karibu walisema wazi kwamba sisi tunamtaka Twaha Kiduku. Kwa hivyo sasa ni kusubiri kuona Twaha Kiduku wanakwenda ulingoni na bondia huyo kutoka nchini Kongo. Kwa hiyo Twaha Kiduku ametoa go ahead kwa wale ambao wanahusika hasa mapromota kwamba fanyeni kila kinachowezekana basi tukutane katika ulingo. Na hapa naweza kurudia akisema kwamba salamu zimefika, mapromota leteni kazi shosho, ili gari la shamba linapita kokote, sio kama hao wanaochagua mechi. Kiduku ni kama Kiduku, na waahidi kulipa kisasi. Mako Dimba, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho wataijua kuwa hii ndiyo Tanzania, imeisha hiyo, leteni kazi. Hayo ndio maneno yake ya bwana Twaha Kiduku ambaye anataka kupigana na bondia kutoka pale nchini Kongo Tshimanga Katompa, ambaye mwanzo umesikia akisema kwamba yeye anataka kuonesha kitu kikubwa zaidi tofauti na kile ambacho amekionyesha katika pambano lake limepita dhidi ya Dulla Mbabe. Kwa hiyo promoter yake pia ametamka wazi kwamba anataka apigane na Twaha Kiduku, na Twaha Kiduku ameshajibu, ameshatoa ahadi kwa promoter waweze kumtafutia huyo mtu wamlete hapa ulingoni na waweze kupambana. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa, ni kusubiria kuona mapromota atafanya nini kuhakikisha kwamba pambano hilo litakuja na kuweza kuona au kufurahisha mashabiki wa ndondi hapa nchini Tanzania. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, kama nilivyokuambia awali, unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii pia. Tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter. Kwa hivyo unaweza ukatucheki huko na moja kwa moja ukatuandikia comment na lolote lile unatufahamisha huko, basi moja kwa moja tunakuletea habari hizi kabisa. Sasa kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.